Haleluya, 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 haleluya. Karibuni nyote wapendwa katika kisima cha ufanisi hapa Magongo Mwisho, mbele ya msikiti wa Bokole, katika kisima cha ufanisi Living Jesus Power. Si mwingine anayekukaribisha lakini ni mjumbe wa Kristo sote, anakaribisha katika ibada ya kutola shukurani, ibada ya shukurani kwa Mungu, ibada ya kumtukuza Mungu, ibada ya kumwabudu Mungu na shukurani zetu, ibada ya kumshukuru Mungu kwa uzima, kwa hali vile ulivyo, ibada ya kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametenda, ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako na ndoa yako na familia yako, uzima Mungu aliyekupa sahau umemgharimu Mungu, ibada ya kumshukuru Mungu mahali ametutoa, mahali ametufikisha, ni maana yeye ndiye amehusika, ni yeye amehusika kutufikisha mahali ametufikisha. Kwa hivyo tuna ibada ya kumshukuru Mungu tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu huu, si mahali pengine bali katika kisima cha ufanisi Living Jesus Power Magongo. Karibu mpendwa, karibu ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Usikubali kuachwa nyuma, njoo ili tukaweze kumshukuru Mungu pamoja, tukaweze kumtambua Mungu wetu kwamba yeye ndiye amefanya, tukaweze kumuinua Mungu wetu, maana tunapomshukuru Mungu tunatambua kwamba yeye ndiye anayetupa uzima, yeye ndiye ametufanya vile ulivyo. Hata neno la Mungu linasema katika theme ya neno letu ya siku hiyo ni kwamba ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 18 ambaye inasema kwamba tumshukuru Mungu kwa hali zote. Yaani kwa hali zote, vile ulivyo mshukuru Mungu, maana ni Mungu. Kuna mwingine analia kuwa na miguu, kuna mwingine analia kuwa na uhai. Wewe unaweza sema kwamba nimshukuru Mungu nini na ninateseka. Una uzima, unaweza kutembea mwenyewe, una macho yote unaona, una masikio unasikia, una mdomo wa kuongea, una miguu ya kutembea, umepewa uhai. Wengine wako na vyote lakini hawawezi kuvitumia katika amani. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu, na tunapomshukuru Mungu tunamwonyesha Mungu wetu kwamba tumemtambua yeye ndiye anafanya haya yote, na yeye ndiye amekufanya vile ulivyo, na yeye ndiye amekufikisha mahali ulipo. Karibu sana, karibu sana, usibaki nyuma. Ni wapi? Ni katika kisima cha ufanisi Living Jesus Power, Magongo Mwisho Bokole, mbele ya msikiti wa Bokole. Karibu, karibu tarehe 12. Karibu mpendwa, usiwache nyuma. Anayekaribisha si mwingine bali ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana Kisochi ndiye anayekaribisha ili ukaweze kufanikiwa pamoja na kongamano lote ama pamoja na kikosi chote cha Living Jesus Power cha kisima cha ufanisi, viongozi wote, wachungaji wote ambao tunashirikiana nao mahali hapa, tunakualika na kukaribisha katika kisima hiki cha ufanisi cha Living Jesus Power Ministry Magongo. Karibu mpendwa. Mlini? Ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu huu, kisima cha ufanisi Boko, Magongo Mwisho, Living Jesus Power. Usiachwe nyuma, karibu ili tukaweze kubarikiwa pamoja na Mungu atakubariki.